لا تتكلم بغير علم، لا تتسلق العلم من غير أبوابه، لا تأخذ العلم من غير أهله، لا تكتفي بالكتب تطالعها تزعم أنك صرت عالم، تحفظ ولا تفقه. ما يكفي الحفظ، لازم من الفقه والمعرفة. فهذه طريقة ضالة وهي طريقة أهل الزيغ، نسأل الله العافية. فعلى شبابنا وفقهم الله عليهم أن يهتموا بهذا الأمر، وأن يجلسوا إلى أهل العلم ويستمعوا منهم ويأخذوا العلم عن أهله، لا يأخذونه من أفهامهم ومن كتبهم ومن أشباههم من الذين لا يعلمون.
Kujinasibisha na watu haya hakuna mambo haya. Haijuz. Alintisab ila almanhaj la ashkhas. Kujinasibisha mtu haifai kujinasibisha na mtu. Intasab ila almanhaj, kwa sababu mtu si maasum, lakini manhaj ni maasum. Almanhaj maasum. Kwa hiyo kujinasibisha na manhaj sawa, hiyo ndio matlub inavyotakikana. Lakini tantasib lilsheikh hadha lilsheikh hadha, الشيخ ما هو معصوم، يخطئ ويصيب. فالإنسان يعني mtu akijinasibisha ajinasibishe na manhaj salaf salih na dalili kwenye masala ya kujinasibisha. Ama kusoma tushazungumza hapa, mtu atakana asome kwa mtu ambaye kwamba mufid nasih. Hizi sharti mbili ulama wazitaja sana, yani khudh al-ilma likulli nasihin mufid, kwa mtu ambaye kwamba awalan ni nasih, yani atakwambia hapa kuna shari usende, hadha shar, na hii si sawa, na hii ndio sawa, hadha nasih, ndio mwalimu mzuri. Thaniyan mufid, yani inda shay atakupa, sio kuna kitu mazungumzo mengi, la tadhi'u alwaqt, hadha atakupotezea wakati wama tataallam. Kwa hivyo mwalimu sharti utazame vitu viwili, hal huwa mufid, yani indahu shay yuallimuk, akona kitu atanifaidisha. Thaniyan ni nasih, haitoshi kwamba amehifadhi nini amehifadhi nini na hifadhi mpaka zitabu zote duniani, lakini hal huwa nasih? Akikuona wapotoka akurekebisha? Kama hakurakebishi, huyu si mwalimu, si mwalimu mzuri. Taid anhu, tafuta ambaye kwamba yansahuk, lana ad-din an-nasiha. Ukiteleza hapa atakwambia la la la, mwanangu sende hivi, usawa ni hivi. Kisikiza watu ambao la la, hawa watu wapotofu, sio sikiliza watu wazuri. Hadha al-matlub. Na haya yote barabara hawezi kufahamu mpaka kwa mwalimu. Mwalimu amuulize, mueleze. Walillahi alhamd mawjud. Allah subhanahu wa ta'ala katika sunnatullah fil ardh hamalizi hoja yake mahali, hata kama ni hapa kote hakukosekani mmoja. Hadi sunnatullah. Limadha? Lianna Allah ametukua ahdi liyudhhirahu ala ad-din kulli. Kwa hivyo hakutokosekana mkweli hapa, yuko ambaye ni mkweli atakwambia ukweli inshallah. Tabhath, tafuta, wa mawjud walillahi alhamd. Japo kuwa wale ambao kwamba wa batil bila shaka ni wengi, hususan hadha zaman, zama ambazo kwamba intashara alfitan na hizi wasail ambazo kwamba sasa tunazo, wengine wazitumia vibaya, warusha shuba ndani ya wasail, potosha barabara, kipotosha watu wengine yartadun wal iyad billah, wengine wanarusha ilhad. Kwa hivyo zote zitakuwa na hadhari. Ukiona mwalimu, una mwalimu mzuri Allah amekuruzuku, mwambie kupe nasaha, kumuulize ni nasih, nende vipi, atakunasihi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Na yeye yule mwalimu wako hapa ndo anajua hii waqi yenu vizuri, atakuelekeza biidhnillah taala kama yeye ni mkweli. Lakini kama hatumcha Allah, ndo hapo wal iyadhu billah, ndo mtu kudanganya fi nasiha, hadha ma yajuz. Kwa hivyo insha Allah soma ilmu mzuri. Ama kujinasibisha na watu, mimi simnasihi yote, jinasibisha na yote. Ndio tuwapenda ulama, nuhibbuhum. Sasa mimi nikiwafuata wao, tufuata ile manhaji, si yeye bidhati. Hakuna anayefuata kwa dhati yake isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abadan. Wazi? Lidhalika nitawapa mfano mzuri umekuja fi sahih al-Bukhari, hadithi Shuraih, jaa hadha hadithi Shuraih, jaa mas'ala katika mas'ala za mirath. Suala kaulizwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, katika wanafunzi bin Mas'ud, maiti amekufa amewata bint na binti ibn Na ukht. Maiti amekufa, amewata msichana wake na mjukuu wake wa kike na dadake. Hawa ndio watu walioachwa na maiti. Akaulizwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, hebu tuhukumu hapa, tagawanya vipi mirathi? Abu Musa radhiyallahu anhu akasema binti ya maiti apewe nusu na dadake maiti nusu nyingine. Huyu mjukuu wa kike hana kitu, ondoke, hakupewa kitu. Kisha akamwambia salu ibn Mas'ud fasayatba'ni. Hapa ndo mahali shahidi, sikiliza. Baada ya kuwapa ile fatwa akawaganyia huu nusu huu nusu, yule mjukuu wa maiti akamrusha, hakumpa kitu. Kisha akamwambia nendeni kamuulizeni Abdullah bin Mas'ud, atawajibu hivi hivi nilivyojibu, atanifuata mimi kwenye fatwa. Wakaenda wakamfuata Abdullah bin Mas'ud. Sasa kila mwenye elimu hakuna mkubwa wake siku zote. Alipokwenda kwa Ibn Mas'ud, alipopewa hii mira, hii kesi akaelezewa, akasema na Abu Musa asema salu ibn Mas'ud fasayatba'ni. Akajibu jawabu ilmi adhim, akasema qad dhalaltu idhan wama ana min almuhtadin aqdhi fihi bima qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shuf jawab min mishkat alilm. Asema mimi nikifuata fatwa yake nitakuwa dhal, nitapotea. واضح. وفي هذا علماء سما دليل على أن مخالفة السنة ضلالة. Ibn Mas'ud asema nikifuata kauli huyu Abu Musa saadhil, nitakuwa dhalim, wama ana min almuhtadin. Kasa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hukumu hivi kwenye mirathi hii, msichana nusu na huyu mjukuu sudus, takmilatu thuluthain والثلث الباقي للأخت وخلاص. وسبب أخت مع البنت عصبة، الأخوات مع البنات عصبة، hukumu hivyo yani alikuwa sawa. Lakini ما محل الشاهد قد ضللت وما أنا من المهتدين, nikifuata fatwa yake. Abu Musa alipokwenda akamwambia Ibn Mas'ud amekukhalifu, amesema hivi. Akasema nini? La tasaluni ma dama hadha alhabru fikum, madam mna mtu kama msiniulize tena lolote. Sasa nenda kwa Mas'ud. وهذا غير واضح. فالعالم يعني تحيي أمة، يحيي أمة بلا شك، na ulama hupitana, واضح. Lakini sio kila unayemfuata atakuwa mkweli, au sio? Kuna wengine la budda min an-nadhar. Ndio Ibn Sirin anasema nini? Unzuru, sio